Mwe ba mama wenye mnapigaka ule kwanza menya menya maai utwange msombe, wewe unajitwangia kwa sombe yako unatia aka kidogo papa. Aka ni katangawizi na hii ni pilipili. Banakausha na masamaki na nini nyingine baba?
Makayabo.
Makayabo, maana mu 30 minutes samaki inageuka likayabo. Inapatikana hapa kwetu Uvira Kilibula.
Okay.
Kwa hiyo mie nilisaini mkataba kufanya nabo kazi kama ambasaderi.
Tutafikia kuongea biashara, lakini tunaanzia huku huku mwanzo. Sio kwa mara ya kwanza unasaini mkataba kama ambassadeur. Ulikuwa kipindi kile sehemu ya Make Business, tuliona, sijui uliposaini uliposti, mikataba ile ilipokwisha kama ingali hatujui, ukakaa kimya, na leo unakuja kutufanyia surprise na Free Joy. Vipi, una imani kwamba huku pia utafaidi kwa vitu ambavyo labda ulivikosa ku Make Business?
Sikukosa kitu ku Make Business, nilifaidi kwa kile kipindi. Na huku nitafaidi kwa hiki kipindi. Na mkataba wa Make Business haujaisha. Ungaliki juu tunatumika nabo. Ukisema Make Business unaona Paradiso. Si kwa mkataba na Paradiso.
Okay.
Yeah, maana ningana nafanya nabo kazi.
Bidhaa ya kampuni imetengenezwa ni hapa hapa nyumbani ama ni producer kutoka nje?
Hapa hapa nyumbani mama. Hapa hapa nyumbani ndio wanavitengeneza. Nafikiri wahusika yuko hapa nao watajiexplique kwa maana sisi wanakuwa wanavitengeneza. Juu mimi nishafika mimi na mimi natengeneza sivyo? Na mimi nakataka matangawizi, maana ni vya mzuri sana.
Na wewe kusimama kama ambassadeur wa kampuni hii, tena ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya michuzi. Mbona wewe ni mwanaume? Mambo ya michuzi, yani sijui kwamba ushaga wewe kuingia jikoni. Nini kwanza ilikumotivate wewe kusaini mkataba na kampuni hii?
Ni kazi. Ndio kazi yangu. Nilitafutiwa kwa tufanye kazi. Tupia tufanye tutumike hivi, tutumike hivi.
Mara nyingi tunaona mtu Akisaini mkataba na makampuni ya biashara kama ni nguo, yani unafaa kwanza una testi ujue kwamba hii iko sawa.
Ngambo ya marketing.
Je, usha testi bidhaa ambazo ziko hapo mbele yako?
Sana. Na hii natembeaga nayo mfuko.
Pilipili
Hata nikikuwa kwa restaurant siwezi tumia pilipili nyingine, natumiaga hii. Natoa mfuko natia. Iko kitamu sana, seleli, ai, citron iko. Utaonja.
Labda swali kwa viongozi ambao ni wa Free Joy. Uvira, sijui nani kati yenu. Ni wewe hapo?
Joy, timu yote hii nani Free Joy hapa, DG iko hapa.
Okay.
Wengine viko hapa, timu yote hii hapa.
Okay, DG ujambo.
Jambo jambo.
Labda swali langu linakuja kwako, utuambie Uvira kuna wasanii wengi. Kipi kilikusukuma mpaka ukamchagua Mr. Gave?
En fait ya kwanza ni juu kwanza niko Gavelwa kwanza.
Okay.
Niko ufani wake. Na ya pili ni mtu mwenye tulikomala na tunaona gisi anafanya kazi mpaka mu niveau yenye anafikia, kama ni mtu mwenye iko na continuité mubyake. Sasa sie etant ba jeune tukasema mtu mwenye iko na ile continuité, asema tunapenda tukue très continu, tutumike na mtu mwenye iko na ile shauku saa Gave, ndio tukamchagua.
Unaamini kumchukua Mr. Gave kama msimamizi balozi wa kampuni yako naweza kafikisha biashara yako sehemu popote?
Ndio, avec nani yake influence yake kabisa, fasi yote itafika.
Na labda hii ya kusema kwamba unamchukua kwa sababu ya kuwa ni mshabiki, je, kesho kazi ikija kupinda hutosikia aibu ya kuweza kufanya kazi kama meneja wa kampuni na kuweza kumuingiza na kwa nafasi yake?
Kazi haitapinda.
Na tuambie basi, nani kampuni hii kwa sasa Uvira imeshakuwa na siku ngapi toka iweze kutengenezwa?
Voilà. En fait, kampuni tulianzaka depuis Goma. Tuka tungali ba étudiant. Tukaanza kutengeneza juu spécialité yetu, sio kwa tuko ba ingénieur. Spécialité yetu ni kutengeneza ma séchoir zenye ziko moderne. Azilombi tu jua ikuwe mingi juu useshe, hata kuko zenye zinatumika na courant, kuko zenye zinatumika na pano. Tulianza kutengeneza Goma, Goma tukaanza kukausha mandagala za Goma. Tukasemaka gisi tuko batu ba Uvira, hatuwezi bakia Goma, tukuje Uvira. Ndio maana après masomo tukasema tuhamie Uvira. Hapa Uvira tuko depuis 2024. Année passée tulianza kutengeneza Ndagala na makayabo. Kisha hii année, malgré ma situation sécuritaire, tukasema tu insérer aussi hizi maproduit hapa.
Okay, kupitia tu mradi huu, je, wa sekta tofauti tofauti, kwa sababu nasikia kuna dagaa, kuna nini. Je, wale wamama ambao wanakuwa wanauza zile mboga zile za kukaushwa na wale wavuvi ambao wanavua zile mboga, sababu kuna muda mboga zinakufa nyingi sana, zinakosa nafasi, nyingine zinaharibika. Je, mnaweza mkatengeneza nao labda partnership, mradi wao wanafaidika kutokea kampuni yenu?
Ndio, depuis année passée tunatumika na ma association za ba pêcheurs surtout. Tunatumika na plage ya Kiromoni, Kopela, Mulongwe. Bana tu sie au fait tunaka tuna bapatia beaucoup plus ma équipement de pêche. Pale ba pêcheurs tunapatia zile équipement de pêche, bo bantu fournir masamaki. Tunatumika aussi na ba petit, tunataka ba ni ba pisciculteur juu mu lac Tanganyika mnamo matilapia za mingi. Sasa kuko ba pisciculteur ba mu plaine benye bo abana moyen ya kulisha manani masamaki. Sasa sisi tunaka tunapatia chakula ya samaki maeta zabo, tunafanya bo maki ma partenariat bantu fournir masamaki vile.
Labda nina swali, naitwa Tamunyeke Mbunga wa Mashariki Media TV na Radio Uvira FM. Mmesema kwamba kazi imekwisha kuanza tayari hapa mjini Uvira. Nini imewamotive kutumikisha msanii mkubwa kama Mr. Gav wakati mlikuwa tayari mmeanza kazi? Je, mmejikuta kwamba biashara vyenu vimekwama kwenye soko ili mtumikishe msanii Gave kwa kumotive ama kuinfluence raia?
Non, en fait biashara yetu abikukwama msanse gani? Nisema tulianzia Goma. Maproduit zetu za zile mandagala, mamakayabo hazikuwa zinauzishiwa beaucoup plus hapa Uvira. Zilikuwa zinauzishiwa Bukavu, Goma na Kinshasa. Ndiko zilikuwa zinauziwa. Produit zilikuwa trop cher, ndio maana zilikuwa zinauziwa mamilie zenye batu bako un peu na niveau yenye iko supérieur kwa hapa hivi Uvira. Ndio tukasema tufanye aussi ma produit zenye zitakuwa consommé localement, juu mtu hawezi kuwa unavuma mu mazone zenye ziko étrangère, kwenu auvumi. Il faut unafanya produit zenye zitakuwa consommé beaucoup plus hapa hapa kunyumba. C'est pourquoi tukasema tulete hizi maproduit za moins cher zenye kwanza il faut zikuwa consommé kwanza hapa Uvira pour que tuende mu zengine mamilie. Hizi produit tulizianza juu ya après hii manani hii mafujo, ba client betu balikuwa kule vile akwa tena accès ya ku bafikia. Tukasema mbo tuko na maséchoir, zile séchoir maana séchoir yetu iko mesure kusécher 88 produits. Donc tukasema mbo tuanzie kuizi ma produits zenye zitakuwa kwanza vendu hapa Uvira.
Labda swali langu la mwisho kwa Mr. Gave ndio nitakuwa nimeswali. Mr. Gave, umekamatwa kama balozi wa kusaidia kampuni hii biashara vyao. Unawaidia nini hawa watu wa hii kampuni baada ya wewe kuungana nao kuwasaidia ili kwamba raia wa Uvira, wa Ulaya, wale ambao wanawaona kwa wakati huu kuweza kununua hii biashara? Unaidia nini hii kampuni kwa kuwasaidia wapate kufikisha malengo yao nafasi ambapo wanataka?
Nashukuru kwa swali. Mi ningali kijana sana, ningali na nguvu ya mingi ya kutumika. Kwa hiyo nawaidia kutumika kadiri ya uwezo wangu na ingine kuachia Mungu.
Na labda turudie kwa Afrijoy, tungependa kwanza tujue kwa sababu Uvira mambo ya mapishi mapishi sio kila mtu ndio anaweza kuwa ni mzoefu. Na tungependa tujue mwanzoni kabisa, labda Afrijoy ilianza mwaka gani na maana Afrijoy ni nini? Kunaweza kuwa mtu ambaye anaweza kununua bidhaa, lakini anataka kwanza ajue maana ya kile kitu ambacho kinauzwa na jina la kampuni.
Voilà. Gisi nilisema depuis mwanzo, Afrijoy ilianzia Goma mu 2021. Tulikuwa tungali ba étudiant mu technologie mu ULPGL Goma. Tukatumika avec des amis, ils sont aussi des ingénieurs, parce que tunawaka tunatengeneza. Au fait, idée ya Afrijoy ilikuwa ni kutengeneza ma séchoir. Ndio idée ya Afrijoy. Juu zile séchoir kwa zenye unawaka hata unazicontrôler na téléphone, Unaangalia evolution ya maproduit zenye ziko mule ndani. Sasa yenye tunaanza ile idée, tukaona que batu bako ndio na besoin ma produit juu quand même mukila projet il faut qu'on fasse kwanza étude ya marché. Étude ya marché, tukaona que batu bako na besoin ya ma produit parce que à l'époque 1 kilo ya ndagala ilikuwaka $25 Goma. Tukasema si une fois tuna produire mandagala hapa hapa Goma, tuzitie mu moins cher, sasa si mu $10 prix yenye ilikuwa mbele mndagala za Uvira. Ziko ndagala za Uvira kama ndagala za la Kivu zenye Goma ziakuwaka transformer. Gisi tuko na maséchoir, tuanze kutengeneza maséchoir, tuna kausha mandagala. Ndio tukaanza kutengeneza maséchoir zenye ziko électronique. Ya kwanza tulianziaka yenye iko solaire. Après yenye iko solaire tukaingia mu séchoir yenye ya makala.
Mchuzi.
Après ya makala tukatia yenye iko électrique na panneau solaire. Ndio tukatia vile. Après pale après kumaliza masomo sasa après kumaliza masomo tukasema sasa tuamie Uvira juu tuanze entreprise yetu parce que il faut ma produit zikuwe 100% Uvira juu mwingine yetu nayo inani ijulikane. Tukakuya Uvira, bon, Dieu merci, tukakuwaka hata nani kwa tukapitaka mu ba jeune entrepreneur africain ba USAID, tukatumika tumika vile, tukatumika na ba pêcheur mpaka gisi deja tunafika mu niveau yayo.
Labda tungetaka tujue maana ya Free Joy ni nini, kwa sababu kwanza jina liko kwa Kiingereza na Uvira wanaojisha mara nyingi ni wakina mama wanajisha mambo ya kupika.
Bwana.
Sasa mnaweza penda muuze bidhaa kwa wakina mama ambao labda hawajui maana ya Free Joy, na anaweza kuwa na ueledi wa kutaka kumfasiria mwingine ambaye anaweza kaa akavutiwa na biashara yenu, lakini jina la Free Joy linaweza lika mcomplicate. Na kwa nini mliweka jina la Kiingereza japokuwa Uvira kuna Kiswahili?
Bon, Free Joy en fait ni mu Kiswahili ni uhuru wa furaha. Mu anglais ndio ilisonne bien. Anglais ilisonne bien par rapport ya mu Kiswahili. Juu ni ka mfupi sana. Tunasema sasa il faut kuwe na uhuru wa kufurahi. Ndio tunaona tu tutie ile jina vile.
Na kuhusu huduma zenu, tumesikia kwamba mna huduma nyingi sana ambazo mnazifanya na tena kwa bei ghali, kisi umezungumza, kwa sababu watu wa Uvira wanapenda kula. Unajua mnaweza mkaleta bidhaa pia na zile nini makayabo zile zinafanyiwa hapa, wanaweza kufurahia pia. Labda kwa huduma mnafanya pia delivery ile ambayo inaitwa livraison, mtu akikupigia simu yeye nyumbani au mpaka akuje tu kwenye kampuni na zile sehemu ambazo mnapendelea sana kuweza kuziwekeza.
Oh, tunafanya livraison à domicile. D'ailleurs hata tuko na ba marketeur wenye banapitaka mwingine. Ukimwona ule marketeur ataweza kulivrer facilement produit. Kama amuoni, utaweza ita directement ku maison. Tunapigia marketeur mwenye iko aux environs, anakuya kulivrer produit zake.
Na kuna watu wengi sana wanapenda kununua biashara hapo hapo kwenye mfumo wa kuuzisha, kwa sababu biashara inajiuza sawa sawa na jinsi kampuni itakuwa imepangilia. Kuhusiana mkuwa na ile mbinu ya kuweza kusema kwamba mweza mkatia hata mafasi ya kuweza kuuzia, mfano Mulongwe yenyewe mko Kilibula, Mulongwe, Kasenga, Kavimvira, Kilomoni, ili mradi bidhaa yenu iweze kuingia angalau Uvira nzima. Je, mpango huo kabisa kwenu Free Joy hamwazii kwamba inaweza kawa ni mbinu mojawapo nzuri ya kuweza kuleta biashara kuweza mbali sana?
Ndio, ni mpango yenye tuko tunafanya juu tuko sina ma point de vente kwenye tunatiaka. Juu si hatuwezi enda tunapanga mlango kila mlango kila milieu, mais tunaka tunaongea na madépôts. Ko dépôt zenye tunafikaka tunamwachia maproduit zetu comme ça ba client bakifika banakuwa wanauzia pale. Sasa kwa ziko Kalimabenge tuko tunawaza gisi tutakuya aussi Mulongwe.
Mamezo yenu inapatikana sehemu gani?
Kilibula en face na mosquée.
Naam, labda swali nilihamishe kwa Mr. Gav. Mr. Gav, wewe ndio umechukuliwa kama balozi ambassadeur wa Free Joy, lakini nikiangalia kwenye viti kuna kiasi Victor, kuna Destiny, moja kati ya timu yako. Je, nao wanahusika kwa mkataba yako kama msanii kutangaza biashara?
Si nyuma na wiko hapa.
Jibu swali.
Banahusika nyuma na wiko hapa.
Okay.
Na balikuwa present kipindi tuna nani, tunasaini mkataba, tunaongea na wewe. Mlimaliza vitu yote ya nani?
Na manager.
Ningali hapo hapo kwenye team management. Bwana Kiasi Victor, kutokana na msanii wako ambaye ni Mr. Gav tayari amesaini mkataba ya kutangaza biashara ya Free Joy. Je, mna imani ya kwamba kwenu nyinyi ambao mko kwenye sekta ya music mtafaidi?
Kitu ya kwanza yenye tunajua sagisi Mr. Gav alisema artiste yosi mimi namuitaka sagisi alisema tuko vajene na hii Free Joy ni kampuni ya wavijana, na katika timu yetu kuko ile kitengo ya kuendelesha vijana.
Mm.
Sagisi kama munakumbuka vizuri, sijui kwa wa vijana chipukizi ambao wanaweza kutafuta kwa mfano collaboration na msanii wetu, kuangalia malengo yake, naangalia huyu anaweza kafika mbali par rapport sina kile niko nayo.
Mm. Mm.
Kuko ile kitengo kwa nawasaidia kuwabeba mbele, na kuko hiyo ya kusema kama vijana wakati wanatia kitu fulani wanakitia nje, wanatia nguvu zao, wanatia pesa zao ndogo ambayo yuko nayo. Sisi kwetu na sisi ni kuleta ile nani kuleta ile contribution yetu juu waendelee mbele.
Mm.
Ndio maana unaona sio kusema tu kukua yeye ni balozi, lakini sisi tuko hapa, timu iko represente na watu wawili hapa. Tunasaidia pia mwingine ma strategie kampuni Free Joy kuangalia namna gani wanaweza kaendelea mbele,
Bado.
Chunge tamuwasha.
Mm.
kwa sababu ni kampuni ambayo ingali inaanza na sisi ni wa vijana, tuko sasa wa contribuable, maana tunaingia na sisi ile kampuni kwa kusaidia iendelee mbele.
Okay.
Ndio kwa
Naam, Mr. Gav, tunatoka hapa tunasambalana kila mtu kivyake, afu huko mnjia kule unakutana mtu mmoja, bana, nishaona ulikuwa unafanya conference una nani ma produce moja hivi, tuambie kwa urefu zaidi en tant qu'ambassadeur produit za Free Joy na faida yake.
Baba. Produit za Free Joy na faida yake ni produit zenye ziko kwanza naturel.
Naam.
Sawa?
Mm.
Sunaoni kwa lambula lambula.
Eh.
Hii ni tangawizi. Pia onja na wewe.
Okay, baadaye.
Pia onja kwanza.
Baadaye fanya kwanza kazi.
Ni produit ziko naturel.
Mm.
Unajua faida ya tangawizi nini?
Tuambie balozi.
Unajua faida ya tangawizi nini?
Tuambie balozi.
Umesainia kama balozi na kujua.
Hii ina nani? Kama damu ilikuwa itembee mzuri mwili, inachangamsha damu. Uko unasikia?
Okay.
Inakupatia nguvu. Hii tangawizi kikohozi. Kama ilikuwa inabula hivi, ni juu sana napiga kri hapa ni Papa Wemba. Uko unasikia?
Okay.
Faida ya nani? Ya hii ai.
Ai.
Ai inapunguza mafuta mwili. Mimi naitafunaga. Uko unasikia?
Mm.
Sasa haiko ile mahai za maprojet za manini, ni hai za original. Ndio faida ya hii maproduit ya Free Joy. Na ndio maana mimi nilikubaliana nabo kufanya nabo kazi. Sitakuletea, sitaingia mu vitu wenyewe ukivikula kesho baenda kutunza kansere ya estoma. Inakuwa
Kanser. Hakuna nafasi kwa kuwezi ingia kansa.
ah, sawa.
Kuna nyingine hamjagusia, sijui kama ni chocolate kama nini eh.
Pilipili. Hii ni nini?
Sijui.
Hivi ni yenye tulilancer jana.
Ikindakinda nini?
Ah, hii ni clou de girofle.
Okay.
Ile ovete hayaiona.
ya mchai.
Sijaiona hii.
Ni ya mchai.
Ambassadeur.
Ambassadeur hujaona?
Bali nani balitengeneza jana usiku.
Jana
Mm.
Eh, sikukuu hapo. Lakini hamkuniambia tu.
Okay. Eh. Ina faida gani na labda hii ya hivi msanii kidogo alikuwa okay.
atakumwambia.
En fait, ndaonesha faida fulani fulani ya hizi maproduits zetu.
Okay.
D'abord najiprésente, mie ni Janvier, mie ndio directeur technique des opérations Afrijoy.
Mm. Mm.
Maintenant hizi maproduits zetu tunazoea kuzitumikisha comme épice, lakini avec ma utafiti ba comprendre que au-delà ya épice, ce sont des produits naturels, inatunza watu, ni maremède.
Mm. Mhm.
Maintenant tuanze kwanza kui hii clou de girofle.
Tunazoea kutumikisha hii tukiwa wadogo, tunaonaka wanatia mchai, inatupatia kale ka kare nzuri.
Mm.
Au-delà ya ile hii clou de girofle inasaidia kwanza juu ya grippe.
Okay. Mm.
Hapa Uvira tuko na problème sana avec vumbi yetu, tuko attaqué sana.
Vumbi comme chantier.
Voilà. Maintenant avec hii produit kushaitumikisha en permanence, ukitatoka kunyumba kamata chai tia kidogo pale, inatunza. Hii clou de girofle aussi inasaidia juu ya mifupa kuluma.
Mm.
Hii clou de girofle pamoja na tangawizi.
Mm.
Bebako na problème akitembea sana, banasikia mifupa, mwili nachoka nini.
Okay.
Ukitumia hizi produit zetu hapa zitakusaidia kumaliza ile mchoko na kupatia nguvu.
Labda kuna swali kuhusu hiyo mambo. Mpaka sasa hamjatuambia date d'expiration.
Ah.
Eske ni kununua tu mpaka gisi tutafariki tunaikulaka,
Pour du bon.
Au fait ni hai.
haina date d'expiration?
Unajua vile
Au fait ni hai.
Eh.
Tuanze kupima. Hii piment iko na date d'expiration ya 6 mois.
Ah.
Ukiifungula kama una iconserve bien, uko una iconsommer inafanya un mois après kuifungula. Ukiitia tu hivi tu mu stock inafanya 6 mois kama haifunguliwi, ingali capsule.
Ifunguliwe.
Hizi zingine zenye ziko séché ziko na 6 à 1 année ya
6 mois une année.
oui, 6 mois à 1 année ya validité yayo juu zi expire.
Mr. Gavi, kwa sasa tukukamate kama nani, mfanyabiashara ama mwanamuziki? Sababu ni kama umepotea kwenye game, hatujui chanzo ni nini, kama ni kwa sababu ya biashara ama vipi?
Nilipotea wapi?
Kwenye game unakaa kimya sana.
Haunioni.
Ah, mimi nakuona ila kuna wale ambao hawakuoni.
Kupotea ama nakaa kimya.
Umekaa kimya sana kwenye game.
Mimi Mojo TV. Kama napotea sema natangaza.
Kama umepotea.
Unatangaza mtoto alipotea ajui hata kusema. Bana nilokota.
Na
Bon, mie ni msanii, ni mwanamuziki. Sawa, unasikia mama? Ni msanii, ni mwanamuziki na sio juu niko msanii ndio siwezi kufanya biashara. Hii ndio kazi yangu ya tatu sasa niko nafanya. Yaani mimi nafanya muziki na kazi zingine.
okay.
Na kwenye muziki niko kwa taarifa yako. Sawa? Après hii biashara hapa tutaburudika.
Sawa.
Maana après hapa tutaburudika.
Sawa.
Mr. Gav.
Sawa? Oui baba.
Bon, swali lingine ni wakati ulitangaza juu ya watu kufika hapa kuja ku conférence de presse, ulikuwa uliannoncer kusema ni album. Eske wewe sa vile Mr. Gav auoni kama itakuaffecter munani fulani hivi na bafana yako watakwazika sa banaona unakia tangaza biashara alors que balikuwa wanachunga utasema juu ya album?
Mm.
Bon, nafikiri sikutangaza kama ni album. Sikuongeleaga ni album, nilisema tu mkuye.
Nikisoma posti yako ulikuwa ukiandika hivi, mafan wangu Bagavelua mko wasutwa. Mlijuaje kama ni album ama ni EP?
Ah, sawa.
Yeah.
Ningana mjibia yeye.
Nilisawazisha tu.
Unasikia kaka? Sikusema kama ni album, niliwapatia invitation na mimi nashukuru mnatokea kwa wingi, hiyo inaonyesha jinsi gani mnanisupport sana, mnasupport sana. Ni ile tu mama alisema swali, aliuliza swali ya kusema niko kimya sana sasa. Bagavelo alikuwa anajiatendre sana kufanya kitu. Sasa banaona maalbum ziko mingi, bakafikiria wenda na mimi nakia fanya nini? Nakia annoncer album.
Strategy.
Ile ilikuwa system DG yenye niliwaitisha leo ndio inatokea leo, sio album, sio nini. Album iko lakini haiwezi toka kwa hii muda juu wengine walifanya album hapana. Album ni mpangilio, ni budget, inalomba vitu ya mingi sana. Miziki ziko, sio juu mwingine Destin alitoa muziki leo na mimi nitoe leo, hapana. Lakini tunafanya kwa utaratibu. Tuko muziki za mingi, tuko moja toka na hii ya nani ya mimi na grand frère Champagne na nani na Ashilian itatoka.